Kuyapata yale majibu na kufanya maamuzi ya kuacha kukifanya kile kitu.
Ni kweli.
Sasa nataka kusema nini? Wewe ambaye unaona mumeo ana tabia ambazo zinakukera, zinakuudhi, zinakukwaza, yani zinakukasirisha, zinakuumiza, yani kiasi kwamba unatibukwa. Mpe muda huyo kiumbe. Mpe muda. Sio tu unamwambia leo unataka kesho awe vile ambavyo wewe umemwambia ama ambavyo wewe unataka awe. Mpe muda. Na sio kwamba hakusikii, sio kwamba hakuelewi, sio kwamba haoni kile ambacho wewe unakilalamikia. Hapana. Anakusikia vizuri, anakuelewa vizuri. Tatizo ni haraka zako za wewe kutaka yeye abadilike pasi na kutambua kwamba je, hiki kitu ambacho mimi kinanikera kwa huyu mtu alikifanya kwa muda gani? Sasa mtu amefanya kitu kwa miaka 10 au ana hiyo tabia miaka 20, miaka 30, alafu wewe unataka ndani ya masaa mawili au ndani ya siku moja aache hiyo tabia.
Hata Mungu kwenye uumbaji hakuumba hivyo.
Sijui unanielewa vizuri. Na ndio maana ikawekwa subra. Ukiwa na tabia ya kusubiri na mvumilivu katika yale unayosubiria, ama hakika yewe amna mtu ambaye kwa sababu yani hakuna kibaya. Kwa sababu wewe ukijitizama wewe mwenyewe haina maana kwamba eti kwamba wewe tabia zako anavutiwa nazo zote.
Hapana.
Ila tu ameamua kuzichukulia akiamini kwamba nikimpa muda mwenzangu hizi tabia ataziacha.
Nataka.
Na angalia namna ya kuzungumza naye. Lakini unakuta leo mtu amekwambia asubuhi, yani hiyo tabia siitaki. Mchana anakutumia message, yani si achana hiyo tabia, yani ukitaka kiukweli tufikie mbali, yani kwenye mahusiano yetu, yani achana hiyo tabia.
Unanitishia maisha.
Usiku tena anakutumia message na anakupigia juu. Dada, kaka, upo na mtu mzima mwenye akili zake timamu. Na wewe ulijua kwamba ni timamu wa akili, si ndio maana ukaenda kueleza hisia zako. Sasa kwa nini una mashaka anapojikagua na kufanya mabadiliko na ili arejee katika ule mstari ambao anaona kwamba yes, kumbe katika hiki mwenzangu ambacho anataka ama hakika kitatufikisha katika nchi ya ahadi. Lakini sasa wewe unataka, umemwambia mtu leo jamani, yani ni leo hii hapa umemwambia Novemba 28, unataka kesho Novemba 29.